Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sema kwa hii sasa ni TARI. Sisi TARI tumekuja na kwenye maonyesho haya na mbegu za alizeti, mafuta ya alizeti, na hii inalenga katika kuonyesha mnyororo wa thamani kwamba unapopanda mbegu mwisho wake ni kupata mafuta. Na lengo la serikali ni kupanda na kuzalisha alizeti itakayofikia tani milioni 2 ambayo ikikamuliwa itaweza kutoa mafuta ya kuchangia zaidi ya 90% ya mafuta tunayokula, na hiyo itafanya serikali iache kuagiza mafuta kutoka nje. Lakini pia tuna aina tatu za mbegu. Tuna hii record, mbegu yake ndio hii hapa iliyokuwa vunwa. Tuna mbegu nyingine tunaita TARI na hii mbegu nayo iko sokoni, ingawa bado tunafanya unyumbulishaji kuzalisha kwa wingi, lakini kuna TARI hilo 2019. Mbegu hizi zote tunazitengeneza sisi TARI. Itapatikana mbegu kiasi kwa mwaka huu kwa record, mwaka kesho hizi zingine zitaongezeka katika soko. Lakini pia tumekuja na mazao mengine ambayo tunaamini kwamba ni mazao mazuri katika kanda ya kati ya Tanzania. Tumekuja na pamba. Pamba ina sifa ya kuvumilia ukame, lakini tumekuja pia na mahindi ambayo inavumilia ukame. Lakini tumekuja na zao la mtama. Zao la mtama ni maarufu sana kwa uvumilivu wa ukame. Tumeleta mbegu bora, kuna Masia, kuna Wahi, kuna Tegemeo. Lakini pia tumekuja na mazao mengine ambayo watu wanalima lakini hawalimi kwa msisitizo unaotakiwa, mazao ya mikunde. Tuna kunde, tuna mbaazi na tuna choroko. Choroko, ndugu mtangazaji, inachukua siku 55 mpaka siku 60 tangu kupanda na kukomaa. Kwa hiyo hata kama ni mwaka wa uchache wa mvua, bado wakulima wanaweza kufaidika na mbegu ya choroko, lakini na kunde pia. Kwa hiyo wataalamu wapo, kama unahitaji maelezo ya kina kwa kila zao unaweza ukapata kwa wataalamu. Lakini pia tumekuja na vipeperushi kwa ajili ya uhaulishaji teknolojia. Dawati la uhaulishaji teknolojia ni la mwisho kabisa, na kuna wataalamu mahiri kabisa kwa ajili ya uhaulishaji teknolojia. Karibu ndugu mtangazaji katika banda la TARI. Wito kwanza, watembelee banda la TARI waone teknolojia. Teknolojia ni mbegu, lakini wakiwa kwenye banda hili tunaeleza pia teknolojia ya upandaji, teknolojia ya utunzaji, hata kuvuna. Kwa hiyo wakifika banda la TARI, tofauti na mabanda mengine, watapata na teknolojia nyingine ya upandaji, utunzaji hadi kuvuna kwa tija.
Okay, sawa
Lakini na baada ya kuvuna utahifadhije, na mara nyingine utaandaaje hata chakula iwe bora mezani. Kwa hiyo nawaalika wakulima na wadau mbalimbali wafike kwenye banda la TARI, hawatajuta kwamba wamepoteza muda wakifika mahali hapa.
sawa.
TARI ni taasisi kubwa, imeenea nchi nzima. Mawasiliano yetu kwanza ni makao makuu yetu, lakini kutoka makao makuu ambayo iko Makutupora Dodoma, barabara ya kwenda Arusha Dodoma, TARI wakishapiga simu pale makao makuu kwa shida yeyote wataelekezwa TARI ambayo iko karibu kwao.
Okay.
TARI iko Mwanza Ukiliguru, iko Tumbi Tabora, iko Makutupora Dodoma, iko Hombolo Dodoma, iko Kilosa, iko Kibaha, iko Dar es Salaam, iko Mlingano Tanga, iko Seliani Arusha, Tengeru Arusha, iko Uyole Mbeya, Kifulilo Mbeya, Naliendele Mtwara, iko Kihinga Kigoma, lakini na iko Maruku Kagera. Kwa hiyo sehemu mbalimbali iko TARI na iko pamoja na wakulima. Ni swala tu la kulima au muhitaji, mdau yeyote kupiga simu makao makuu, Ataeleza ana shida gani, ataambiwa ni tari gani, mtaalamu mahiri atapatikana kwa ajili ya kutatua.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.